Kuna na ndugu zetu na nadhani Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwanza kupata nafasi hii na ninashukuru pia kupata heshima ya kuonekana kuwa mimi ni mkubwa zaidi kuliko nyinyi nyote katika hii sanaa. Japo mmenizidi wengine kipato na nini, lakini mimi bado mkubwa wenu na bado mama yenu kwenye sanaa hii na bado nina ushauri mzuri. Saida Kalori, mie nimekuja hapa Dar es Salaam. Nimekaa kwa muda nikaja nikamsikia anaimba nyimbo yake ya mwanzo, nadhani ni ile kwa hapa Maria Salome. Sijui nyimbo za kama hiyo. Naijua ile aliimba Diamond tu, lakini hizi nyingine sijui sana. Ni msanii mzuri kwanza, mimi nampenda sana. Ni msanii ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia sauti ina kitu chake peke yake. Kuna wasanii Mwenyezi Mungu amewajalia wana kitu chao peke yao. Mtu mwingine kuiga ni tabu sana. Na ni msanii ambaye anaijua kazi yake. Na ni msanii ambaye tumemkubali na tunaendelea kumkubali nadhani. Hata sasa hivi akitokeza kila mtu anajua Saida Kalori ni mtu gani. Ingawa japo hapo zamani alikuwa huko nyumbani kwa historia yake alikuwa akifanya shughuli mbalimbali, lakini huko tulikuwa hatujamuona, lakini kuja Dar es Salaam kila mtu nadhani hakuna asiyemjua Saida Kalori Tanzania nzima takriban na sehemu nyingine Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni msanii hodari, msanii mzuri katika wasanii wa kike, ni msanii wa siku nyingi, ndio kama hivyo nilivyosema miaka 15. Nadhani ni msanii ambaye nani ndugu yangu Saida, sisi wengine ni washabiki wako. Nakumbuka mwanangu marehemu Omari alikuwa akiimba sana nyimbo zako kwenye mashow mbalimbali, sana. Mbali ya taarabu na nyimbo za Saida alikuwa anaimba sana sana. Na anazipatia na anazijua kweli kweli. Kwa hiyo sisi tupo na wewe pamoja, ingawa si wengine tushazeeka tena, karibu tunaelekea wachacha. Lakini karibu katika karibu tena, yani katika kuibuka kwako, na nadhani utaibuka kwa nguvu sana, kwa sababu ni mtu ambaye unajituma na unaweza kufanya kazi zako. Ni mtu ambaye anajituma na anaweza kufanya kazi kwa vizuri na watu wakaipenda. Tumpe sapoti, tusimwangushe kama walomwangusha wakati ule. Mwenyezi Mungu mimi nakuombea akusimamie, na majanga yote uliyoyakuta hapo nyuma, inshallah Mwenyezi Mungu akusahaulishe, akusimamie katika kazi zako, lakini ukiwa umemuongoza pia Mwenyezi Mungu mbele, kumweka Mwenyezi Mungu mbele na kujiombea dua kila wakati, wa inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utafanikiwa. Na nashukuru leo kwa futari ya leo, inshallah pale ulipopunguza Mwenyezi Mungu atakuongezea zaidi maradufu zaidi. Asante.
Makofi sana kwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa. Mwanzo nilikuwa najua Malkia wa Mipasho Afrika Mashariki. Sasa sijajua kama cheo kimepanda Afrika nzima au tumerudi Tanzania peke yake. Salamu zako najua Bi Khadija utakuwa umezipata kwenye leo tena kwamba sasa hivi wasanii wa hip hop wanatunga zaidi kuliko wasanii wa taarab, kwamba mmezidiwa. Uongo? Fid Q?
Tumezidiwa na promotion. Promotion yao
No. Salamu zetu utakuwa umezipata, zilikuwa ndo hizo bwana. Kwenye kutunga sasa hivi taarab hamtungi kama zamani nasemekana, lakini
hapana. Wenzetu wametuzidi kwa promotion.
wamezidi promotion eh?
Na ndio maana sisi hatuonekani.
Sawa, anakuja Fid Q, naweza nikampa mistari yake mitatu mikali ahitaji, afu na Malkia utuletee yako mitatu mikali.
Hamna tena.
Alafu tuangalie ipi mikali. Sawa, Fid Q jamani, mkaribisheni Fid Q, Farid Kubanda kwa niaba ya wasanii wote wa muziki wako. Upi wa hip hop? Karibu uzungumze chochote.
Asante. Salamu alaykum jamani. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kushukuru kwa mwaliko wa futari. Hakika aliyopewa tenda kaitendea vyema sana. Makofi kwake. Kama ambavyo Fela huwa anasema kwamba maneno mengi huleta fitna. Ninachoweza kusema ni kwamba sanaa na tasnia nzima ya mziki Tanzania imepata bahati kubwa sana kupata ujio mwingine tena wa dada yetu Saida. Makofi kwake tafadhali. Yangu ni hayo tu, asanteni.
Haya, asante sana Fid. Na kwa niaba ya wasanii wa, unajua Barnaba muziki wako na Fid tofauti. Wewe unatukamilishia kabla hatujaendelea zaidi. Barnaba.
Assalamu alaikum.
Dodiligi. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elias Barnabas almaarufu Barnaba Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Fleva Tanzania, lakini pia ni zao au tunda lililochipukia hapa hapa mnapofuturu leo THT. Nina furaha sana mmekuja sehemu yetu kututembelea. Wengine mnasikiaga tu THT THT. Hii ndio THT inaozaa matunda mengi sana. So shout out to THT. Binafsi sina mengi. Mimi niko kwenye sekta tofauti kidogo ya vijana wenzangu na wakilisha wale Bongo Fleva. Wote sisi ni Bongo Fleva kwa sababu ndio muziki wa kinyumbani wa Tanzania. Lakini kwa wale wenzangu tunaoimba imba, mimi mwenyewe najisikia faraja na nimepata bahati ya kushiriki kwenye chakula cha kumkaribisha mama yetu kwa mara nyingine tena. Hata mimi nimemsikia, nafikiri nimemkuta nikiwa kabla sijazaliwa alikuwepo, mpaka nimeanza kukua kufanya muziki nimemkuta. Mamangu alikuwa anapenda sana kazi zake na kanda zake alikuwa nazo nyingi sana, lakini nimejisikia faraja kuwa moja ya sehemu ya watu muhimu na mimi kuhudhuria kuona yale maono au mwelekeo au mwanzo au ujio mpya wa mama. Kwa hiyo binafsi nakupongeza mamangu, nakupenda sana, na unajua mara nyingi tunakutana na kuambia haya. Na ubaya uzuri, mimi ni chizi mziki, napenda mziki. Nafikiria kuiba vitu ulivyonavyo hivi soon na mimi nivipindue pindue, lakini Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie heri na fanaka na mengine mengi.
Asante. Assalamu alaikum jamii. Bwana asifiwe. Sikujiandaa kusema, lakini unapoambiwa useme kitu kuhusu mwanamuziki kama Saida Kalori, huwezi kukosa cha kusema. Mambo mawili nitakayosema. Moja ni kwamba nakumbuka siku ambayo Saida Kalori wimbo wake uanza kusikika redioni. Wakati ule single ya Maria Salome mimi nilisikia Radio 1. Jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida sana kusikia msanii anatoka upya na single mpya na asipeleke Clouds. Huu ni ukweli. Lakini Saida wimbo wake nafikiri kwa madhumuni ambayo alikuwa nayo ya kusikika Tanzania nzima, wakati ule Clouds hatusikiki Tanzania nzima, aliamua akaupeleka wimbo uanze kusikika Radio 1. Lakini cha kushangaza zaidi pale Radio 1 hakupeleka kwenye vipindi unavyotegemea kwamba kwa sababu ni msanii alikuwa mdogo, kwa hiyo alikuwa chipukizi, ungetegemea umsikie kwenye vipindi vya labda ma DJ au watangazaji wenye rika la kutangaza mziki wa msanii anapotoka kama msanii mdogo. Haikuwa hivyo. Wimbo wake aliupeleka kwenye kipindi, nakumbuka alikuwa anafanya Charles Hilary. Jambo jingine ambalo lilinishangaza. Jambo jingine lilinishangaza, ilikuwa sio kawaida usikie mtu kama Charles Hilary na kituo kama Radio 1 waucheze wimbo mara mbili mfululizo ndani ya kipindi kimoja back to back. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Charles aliupiga ule wimbo akasema maneno alafu kaurudia tena. Sijawahi kusikia kitu kama hicho kwa wakati ule kufanyika Radio 1. Radio nyingine wangeweza kufanya, lakini Radio 1 walikuwa na principles zao, kitu kama hicho huone wakikifanya, lakini walikifanya kwa Saida Kalori. Na of course hii ni kwa sababu ya nguvu ya ule mziki wa Saida. Na hapo ndio nakuja kwenye jambo langu la pili. Nguvu ya mziki wa Saida. Wasanii wengi sana Afrika wana uwezo wa kuchanganya mziki wa asili alafu wakaweka vionjo vya kisasa. Wengi, lakini sio wengi, ni wachache, na Saida ni mmoja wapo wanaweza kufanya hivyo na wakaweza kusikika kwenye mainstream. Nyimbo ambazo zina asili na mziki wa kisasa hazipati nafasi kwenye redio na zikatamba kwa namna ambavyo Saida alivyotamba. Nakumbuka pengine labda wasanii kama yule Mnigeria anaitwa Fela Kuti, ndio aliweza, moja kati ya wachache walioweza, ndio aliweza kufanya mziki wa asili akachanganya na mziki wa kisasa kwa wakati wake na akaweza kushika namba moja kwenye redio muda mrefu. Nakumbuka pia Manu Dibango aliwahi kuchanganya hivyo, lakini sikuona wasanii wengine wengi ambao walikuwa na uwezo kama huo mpaka baadaye kizazi kikapita, akaja Saida Kalori. Kwa hiyo nyimbo za asili zilizowekwa kitu kidogo cha kisasa zipo nyingi, lakini ni za mfano tu kama Saida Kalori za kipekee ndio zimeweza kushika chati kwa muda mrefu sana redio, sio tu hapa Tanzania, lakini na hata majirani zetu Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, na wanaofuatilia pia katika viwanja vya kimataifa. Saida alifika mpaka nyimbo zake zilionekana na kusikika kwenye soundtracks za filamu za Hollywood.
Kwa hiyo hiyo ndio aina ya nguvu ya muziki wa Saida Karoli. Anapoingia kwa mara ya kwanza, kila mtu lazima aone hiki ni kitu gani. Sauti yake, uwezo wake wa kuchanganya mziki wa asili na mziki wa sasa ni kitu ambacho hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kufanya kwa urahisi kiasi hicho. Tumpongeze sana Saida Karoli kwa kazi yake nzuri. Na mimi kama mtu wa habari, kama mtangazaji, sisemi kama anampokea Saida Karoli, bali nasema sijawahi kumwacha Saida Karoli. Kwa hivyo anavyokuja tena naendelea kuwa naye. Na naomba wenzangu pia ambao tuko kwenye media tuendelee kuwa na Saida, ni hazina ya muziki wa Tanzania. Nashukuru sana.